Uko wapi? Okay. Sasa interview yako ya kwanza nataka uifanye sasa hivi. Ukiingia hapo getini, mkono wako wa kulia utaona wamekaa, kwa utaanza nao.
Sema wewe mpole sana. Na hicho ndo kinachokuponza. Yaani sikia nikwambie kwanza bro. Hata kama nyoka angekuwa mpole sana, watu huko mapolini wangemgeuza kamba wangefungia kuni.
Yaani ulipofika tu pale, ghafla tu akanishika mkono. Umeona?
Mkeo ana haki ya kukushika popote, japokuwa akakosea kuleta mapenzi ofisini.
Mke wangu? Sijakuelewa vizuri Boss Maya. Umesemaje?
Najua kila kitu. Kwa hiyo hata usipate shida. Kwani kuna shida gani Neli? Mbona kama unaficha ficha? Mimi ni bosi wako. Tupambane kufanya kazi. Mahusiano yako mimi hayanihusu Neli, sawa?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo.
Nenda kaendelee na kazi. Tuko ofisini. Na sheria hii ya mahusiano haitakiwi hapa. Jioni tukiwa nje ya hii ofisi tutazungumzia hii jambo.
Ehe. Ah, kimejili nini huko? Nakuuliza. Au tayari kimeshaumana? Kimeshaumana eh? Huwezi kupinga kufutwa kazi. Hakuna. Kimeshakulamba. Unacheza na visivyoliwa. Ah.
Mtoto mdogo.
Neli, naona upendo wa dhati juu yako. Kesho nitakupatia jibu lako. Najua utafurahi sana kwa sababu ni siku yako ya kuzaliwa. Utafurahia uwepo wangu kwa sababu ni siku yako muhimu. Nakupenda sana Neli.
Vipi? Huyo kielele katoka au?
Kielele ndo nani tena huyo?
Madam Maya ndo namzungumzia hapa. Ametoka au bado yupo?
Kashaondoka, tumebaki tu wenyewe.
Ah. Basi sawa, tangulia nakuja.
We vipi? Nitangulia afu ubaki hapa ofisini una agenda gani? Sikia nikwambie kitu mume wangu. Yaani hapa nataka tuondoke wote. Nikakupikia chakula kizuri kitamu. Ukimaliza kula nakukanda kanda hivi na kufanyia massage. Au unasemaje?
Naona mnajivinjari tu na kujiachia. Mmeshasahau kabisa kuwa kuna CCTV camera hapa.
Mtume. Da. Yaani najisahau kila wakati na mimi jamani.
Wajibu wangu ni kuwakumbusha tu. Kingine msijisahau.
Asante Neli.
Na vipi Madam Maya ameshatoka? Maana naona ofisini kwake pamefungwa.
Ndiyo, kawahi kutoka leo. Nadhani tumebaki wenyewe.
Okay, sawa, kesho basi. Na nyinyi fungeni ofisi basi muende. Kuna CCTV camera hapa.
Sawa kaka.
Basi sawa, muone jioni njema.
Neli, unakujaje nyumbani kwangu bila taarifa? Ukimkuta mume wangu hapa atanifikiriaje?
Samahani sana Madam Boss. Lakini nilikuja kuomba msamaha kuhusu ile tukio la mchana. Hivyo tu.
Lakini ni swala la kiofisi. Ungesubiri nije huko kwa ofisini. Shida ni kujua ninapoishi au?
Hapana madam. Lakini niliambiwa kuwa umetoka ofisini na ndo sababu ya mimi kuja hapa.
Kesho pia ni siku Neli. Sawa, sipendi mazoea ya kufatana fatana nyumbani.
Samahani sana bosi. Hakuna chochote kile mimi nazuu. Naomba nisamehe sana bosi wangu. Na usinifikirie vibaya.
Acha kujielezea sana Neli.
Nenda nyumbani sawa? Ya ofisini tutaongelea kesho ofisini.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady. Hakuna wa kuichukua.
Mbona leo najisikia furaha sana? Jana sikuonana na Neli, lakini leo nitamwambia ukweli tu. Hapa hapa ofisini. Sitojali ni eneo la kazi.
Za saizi bosi.
Salama tu. Vipi? Staff wote wameshaingia kazini?
Nimemwona Neli tu, japo kama anaumwa.
Kwa nini unasema kama anaumwa?
Nimemwona kajinamia mezani. Nimeshindwa hata kufanya usafi.
Sawa. Malizia kufanya ofisini kwangu afu baadaye utaenda kwake.
Sawa madam.
Samahani jamani kwa kuwaingilia.
Maya, tuongee tu. Maya, hivi shida yako ni nini wewe mwanamke? Unanifanya nini lakini?
Samahani Neli, nimekuja kukuomba msamaha.
Sihitaji msamaha wako Zuu. Kaa mbali na maisha yangu. Sawa?
Nipe nafasi ya kunisikiliza basi. Nakuomba.
Hapana. Sina muda kukusikiliza. Kaa mbali na maisha yangu. Sitaki unipe kesi wewe mwanamke wewe. Yaani nakuchukia wewe. Jinga mmoja.
Neli, nakuomba utoke ofisini kwangu.
Lakini ungenipa nafasi ya kunisikiliza dakika 5 tu.
Sina hata dakika moja ya kukupa Neli. Utaniambia nini sasa?
Ungenisikiliza. Usinihukumu na kuomba.
Utanieleza kitu gani nikuelewe? Nini utasema Neli? Nimeona kwa macho yangu, sijahadisiwa.
Sio hivyo. Sio hivyo unavyofikiria. No, naomba dakika 5 tu please.
Sina muda kukusikiliza Neli. Toka ofisini kwangu. Toka Neli, naongea kama bosi wako sasa.
Kazi sana si. Ukiona mpaka mtu mzima analia tena hivi kama mtoto, ujue kuna jambo hapa. Mama, mtume roho yangu leo.
Sikiliza Alvin. Jua mipaka yako kwangu. Sio muda wote na masiara. Unanielewa dogo?
Nini Alvin, mbona unishika hivyo?
Una shida gani wewe? Mbona unampa matatizo Neli? Kakufanya nini?
Sijui unaongea nini Alvin.
Hujui nazungumzia nini, si ndio eh? Unaniona mimi mtoto? Eh?
Sasa kama sijui unalazimisha au? Ah! Unaniumiza.
Nifuateni ofisini sasa hivi.
Mpaka useme. Yaani hatujamalizana hapa.
Ndio picha gani mnayoonyesha ofisini? Sinawauliza nyie, mbona mmekaa kimya?
Ngoja nikwambie ukweli madam. Zuu ananizingua sana.
Na pale nje tulikuwa tunagombana kuhusu mambo ya kifamilia tu.
Mambo ya kifamilia? Mambo ya kifamilia gani hayo?
Mimi ni mpenzi wake. Alafu yeye anamtaka Neli. Na wakati Neli hana habari naye. Kwa hiyo nilikuwa namkanya aache kabisa kumsumbua rafiki yangu. Ukijaribu kuongea chochote, bora bosi unifukuze kazi na kupiga hapa hapa. Maana wewe mwanamke umeniuzi sana leo.
Hebu ondokeni mbele yangu hapa. Mbona nimemhukumu bure Neli?
Inauma eh? Inachoma eh? Kama pasi.
Sasa ndo nini kusema mimi na wewe ni wapenzi na ninamtaka Neli. Tukifukuzwa kazi je? Na unajua ofisi hairuhusu mapenzi.
Kumbe unalifahamu hilo eh? Mbona unamsalandia Neli na unajua mnaheshimiana naye? Hmm? Umejisikiaje sasa? Mimi kukusingizia jambo mbele ya bosi.
Nimeumia sana kiukweli, yani sana. Mimi niwe na wewe Alvin jamani.
Hicho ulichokisikia moyoni mwako ndicho anachokisikia Neli sasa hivi. Yaani unamfanya rafiki yangu anajisikia mnyonge muda wote kisa wewe. Eh? Utaniambia tu wewe. Nani kakutuma?
Ni bosi. Ni bosi. Bosi Neli. Nitakwambia, lakini naomba iwe siri mimi na wewe. Sijajua kwa nini mkurugenzi alinituma hiyo kazi kwa Neli. Nilishindwa kumkatalia Alvin.
Hapo jibu nimeshalipata. Kwa nini hukunishirikisha hilo swala?
Ni hofu, na ukizingatia kazi nimetumwa na bosi.
Ukuhisi kitu au kugundua kitu?
Hapana, japo sikuelewa kwa nini anitume kwa Neli.
Hata kama ni bosi, hukutakiwa kuwa na miemko ya kufanya hilo jambo. Ulitakiwa utafakari kwanza.
Naomba lazi. Naomba unisaidie kuniombea msamaha kwa Neli.
Una miguu, unaweza ukaenda wewe mwenyewe. Kama ulivyoharibu ndivyo unaweza kwenda kulitengeneza.
Nimeelewa sasa. Kwa hiyo Zuu kuja kwangu ni setup.
Zuu ni mbaya sana bosi, na sidhani kama anatufaa kuwepo hapa kazini.
Sina mamlaka ya kumfukuza, lakini namwandalia memo ya wiki moja kae nyumbani.
Hiyo ni sawa kabisa bosi. Wakati tunamuundia tume ya kumfukuza, Maana Zuu ni mwanamke mbaya sana. Hafai kuwepo hapa ofisini.
Ila bosi pia kanikosea. Hili sio la kulikalia kimya, nitalipeleka kwenye uongozi wa bodi.
Hapo mimi bosi siwezi kukushauri. Labda au fanya unavyoona. Maana hata mimi bosi pia kaniuzi.
Kaendelee na kazi, usimwambie Neli chochote kwanza.
Hapana madam. Mambo haya ni mimi na wewe na huyo Zuu tu. Basi siwezi kumwambia nini.
Sawa, kaendelee na kazi. Ila dakika 5 Zuu aje ofisini kwangu. Du, hata siamini kuwa bosi anaweza kufanya hivi. Barua yako hii. Nimekusimamisha kazi kwa muda wa wiki moja tu.
Madam,
Huna cha kunieleza Zuu. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Sikufikiria kama ungefanya haya yote. Hata uendani.
nisamee bosi. Nilikuwa katika mtego mkali sana. Sikuweza kwenda kinyume na bosi.
Safi. Kumbe unakijua ulichokifanya, si ndio? Mimi nikajua labda hujui.
Najua bosi, mimi na Neli tunaheshimiana sana. Hata mimi linaniuma kwa lililotokea.
Sikia, sitaki kusikia hizo kelele zako Zuu, sawa? Wiki moja tu inakutosha kukaa nyumbani na kujirekebisha. Da, nimemkosea sana Neli.
Zuu, unalia nini tena? Na bahasha mkononi. Sasa si uniambie unalia nini? Mimi nitajuaje jamani?
Nimesimamishwa kazi Epi.
We. Pole. Nini shida? Umefanya nini Zuu jamani?
Ni ujinga wangu mwenyewe. Najutia nilichokifanya.
Sasa umefanya nini Zuu? Mbona usemi? Zuu.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama.